Ya samaki kila akawa mkubwa kanakuwa na nguvu nyingi. Watu kila akawa mkubwa nguvu zinapunguka. Mwasikia nakufahamisha? Na hapa tulipo tushakuwa watu wazima mimi na wewe. Kwa hiyo utu uzima tulionao mimi na wewe, kilichobakia sasa hivi hapa, aliyemkosea mwezi yoyote amwombe samahani. Utafahamu? Kwa sababu kwanza ukafa hujamsamehe mwenzio, akija kifa mwenzio pale kule kwenye kaburi, hali kile alikuelekezwa kalekea kwa mwenzio. Kwa hiyo mke wangu nakuomba hiki kitu, ushakuwa watu wazima mimi na wewe. Leo jioni tuna kikao kwa mzee Mponda, kutakuwa mie, mzee Macharaza, mzee Bondi, mzee Ziwavyo pamoja na wewe.
Ushamaliza?
Ndio nakwambia hicho kikao kunahusika wewe na mie, tuweko kwenye kikao chetu hicho.
Hayo ya kikao mimi yananihusu.
Kama nilivyokuambia mwanzo, watu sija samaki, tushakuwa watu wazima, tukaitwa kwenye vikao, twende waseme kuna nini.
Nenda. Mie kikao nikenda, sieki furaha kwenye kikao wala sieki huzuni kwenye kikao. Kwa hiyo we nenda. Mie sina haja ya kikao. Wao mie ndo mwenyekiti wa hicho kikao.
Hebu nielewe nakufahamisha. Nakwambiaje? Kwenye kikao watu wazima watupu, ikiwemo mimi na wewe ni watu wazima wenyewe. Sasa unaponiambia utapokwenda wewe unapeleka huzuni, unapeleka twende kwenye kikao mke wangu.
Si ukasikilize? Kwani lazima tukasikilize sote?
Twende kwenye kikao mke wangu. Mbona mke wangu unanielewa kwa nini?
Hebu nisikilize nikwambie. Wewe nenda tu kwenye kikao. Ushanielewa eh? Mbebe na mwanao. Mwende zenu kwenye kikao. Mimi kikao hayanihusu sana. Tena hayanihusu nakwambia.
Mwanangu bado hahusiki na kikao kabisa. Nimekuambia twende kwenye kikao mke wangu.
Wewe mzee, hebu nikuulize kitu. Unataka nini lakini? Unataka nini? Hivi mie toka unioe tuna mwaka wa 25 mimi na wewe. Nishawahi kukutukana? Nishawahi kuvunjia heshima? Unanitafuta. Unanitafuta nakwambia mwanamume wewe.
Taratibu tu ndani ya chumba chetu.
Hey.
Huko nje kuna watu na barabarani unasikia.
Ndani kwetu na ya nje ya nje.
Lakini barabarani hapa tulipo kila mtu asikile huko nje kama tunagombana.
Nakwambia baba we beba mwanao.
Hapa sio faida. Hao mbili basi watu huko nje.
Beba mwanao, mwende kwenye kikao, mkapange mambo yenu ya harusi. Kama mnaoa kabisa oweni, kama mnaweka kesho muweke, kama kesho kutwa muweke. Sina habari ya kikao tena, tafadhali bwana usinitafute. Usinitafute, usiamshe majini yangu alolala.
Basi bwana.
Oho. Hey.
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Poteza kazi.
Miki kwanza pole.
Asante sana.
Yabidi Miki unishukuru mimi ujue.
Kwa nini nikushukuru sasa?
Yaani mzee Bondi alikuwa ajua fika kama leo baka mwana wewe umeshindiliwa tu ile ukae kule polisi.
Sasa kwa nini kafanya hivi mzee Bondi?
Mimi sijui.
Kwani mimi nimekosa nini hapa kijijini? Naona kila mmoja ananichukulia mimi kama muhuni niloshindikana, kila kitu nasingiziwa mimi.
Siwezi kujua Miki. Siwezi kujua kwa sababu unavyojiweka hivyo ulivyo, siwezi kujua.
Okay, nimekuelewa Trisha.
Shoga yangu niambie. Upo?
Mimi mbona nipo kwangu. Kwako?
Eh. Ya mama nataka kuniambia umerejea?
Ndio nimerejea.
Hongera shoga yangu. Lakini tu kikubwa nakwambiaje? Yaani achana na mambo ya marafiki. Hususan huyu rafiki yako nani Trisha yule. Yaani hafai kabisa. Yaani achana naye kabisa.
Mimi namjua mbona yule. Mimi namjua sana kama Trisha si mtu mzuri. Unakumbuka kuna kipindi alikuja kunifuata mpaka nyumbani pale. Akaniambia mambo ya harusi, akaniambia kama sijui wamecheza wana kikundi chao kinaitwa Msisimko. Nakumbuka, lakini sasa nasikia pia Msisimko mwenyewe pia sasa hivi hayupo. Ametimuana na wenzie. Sijui sababu ni nini. Yaani Trisha sijui amekuwaje.
Ila pia Trisha, kuna kitu ambacho kinaniumiza sana nafsi yangu.
Kitu gani?
Ingawa umenisaidia, ni asante tosha nimekushakupa. Lakini kikubwa nina jambo ambalo nataka kukueleza.
Miki ongea basi kwa jamvua.
Nimekuelewa na nina shida ya kuongea sasa hivi, lakini kikubwa kwamba utambue unaniumiza sana nafsi yangu.
Sasa mimi nakuumiza wewe?
Lakini ni ngumu sana kunielewa. Ila naomba unielewe hivyo Trisha, nakuhitaji katika moyo wangu. Na nina plani ambazo zinastahili kabisa kuishi na wewe.
Basi sawa. Leo lakini naomba uniache kwanza kwa sababu na mambo mengi sana kufanya nyumbani.
Trisha, mimi pia nishakuelewa kama unataka kuondoka, lakini kaa ukijua usilipuuzie hili jambo ninalokuambia. Please.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache.
Yule mtu, yani yule mtu kashindikana yule. Usimuone vile. Yani yeye hana rafiki wa kuelewana naye siku wa kudumu naye.
Mimi namjua, unakumbuka kuna kipindi kulitangazwa harusi kubwa, akaamba kama anataka kuolewa na Ayaskani. Lakini cha ajabu mpaka sare kila kitu ikawa tayari, lakini cha ajabu kwamba ndio hivyo, kwa sababu ya mdomo wake ameshindwa.
Hayasikani huyu huyu mwenyekiti wa kikundi cha Msisimko.
Ayasikani huyo huyo mwenye kikundi chao ndo akanisifia mimi kwa msisimko sijui nini, mwisho wa siku wakazinguana, basi ndio hivyo. Sasa kikundi chenyewe naona pia kimekufa.
Hayo tena makubwa. Haya shoga yangu, tutaonana.
Haya poa, hamna shida.
Haya.
Sasa jamani, kitu ambacho tumeitiana hapa, alikuja mjomba wa kijana wetu huyu akaniletea mimi taarifa za posa mtoto wa mzee Kamanda. Kwa hiyo mimi nikaona siwezi kuliamua, nikamfuata mzee mwenzangu hapa, tukaweza kulijadili hili swala. Tukaona tuje tufanye kikao kwa kaka hapa, kwa sababu kama tunavyomuona kishakuwa mtu mzima na miguu ndo kama tunavyoona hali yake. Sasa pia tukaona kwa kweli muafaka hatukufikia, kwa sababu familia mbili hizi hazina maelewano. Kwa hivyo mimi sina zaidi ya hili jambo isipokuwa tumsikize mwenyewe mzee Kamanda anachokisema.
Unajua wazee wenzangu, kwanza mzee Mponda, samahani sana kwa nilichokufanyia mzee Mponda. Bwana samahani, akili yangu mimi inansuta, ndio maana nakuomba samahani. Ewe nisamehe mzee Mponda.
Kamanda, bana Kamanda, nimekusamehe tena, nimekusamehe dhati kwa dhati ya ndani ya moyo wangu,
Nashukuru sana.
na nilikusamehe zamani sana, kwa sababu najua si binadamu tumeumbwa kupitia katika mitihani, na yote haya ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nishakusamehe, sina kinyongo kabisa ndani ya moyo wangu.
Haya, asante mzee Mponda, nashukuru sana. Haya. Bwana, kama nilivyosema, kijana wangu mtoto wangu amenijia, ameniambia anataka kuja kuposa kwa mzee Mponda. Nikamwambia mwanangu, nimekuelewa. Sasa kwa vile kama alivyosema mzee Macharaza, hilo swala lipo na nimekuja hapa kusema mtoto wangu anamtaka mtoto wa mzee Mponda, na mimi nilishukuru kwa sababu alivyosema vile tu nikajua ule undugu ule wa zamani ule utakuwa vile vile tulivyokuja kuwa mimi na mzee Mponda. Kwa hiyo hapa nimekuja kwenu wazee wenzangu.
Sawa. Sasa Kamanda, mimi ndo baba yule mtoto, na kwa upande wangu hilo hakuna tatizo kabisa, hilo lishapita, kwa sababu kila tutakapofanya hivyo ndio tutakuwa tunaonyesha hasa kwamba tumekubaliana kusameheana. Sasa lakini mimi kama nilivyosema, mimi baba ninao wazazi wenzangu ambao ni wazazi wa upande wa pili, na kwa bahati nzuri ndio hawa. Sasa nadhani itakuwa vizuri hili swala mkalichukua nyie, mkalizungumza, halafu tutakavyolipanga tutaambizana. Mimi kwangu hakuna tatizo, tuko pamoja.
Haya basi, Allah.
Basi haya.
Jamani, kama tunavyojua jambo la heri kwenda kwa heri, sisi tushakubali.
Kwenda kwa heri.
Mimi nashukuru sana wazee wenzangu kunikubalia hili swala mpaka limefika hapa sasa hivi, na mimi nitatoka hapa na furaha, kwa sababu kwanza mzee Mponda bwana kunikubalia jambo hili, kwa sababu huyu mzee mwenzangu tuna ugomvi muda, lakini nashukuru sana amekunisamehe.
Ah, hili limemaliza samani.
Hilo umeshamaliza.
Bwana.
Na kwa kusema kweli kamanda, mimi na wewe tumetoka mbali. Kamanda, tulikuwa marafiki wa zamani. Lakini Ibilisi ndio Ibilisi. Ibilisi kaumbwa kuja kuwagombanisha watu na kuwafitinisha watu. Mimi nilishafikiri zamani, na ndio maana nilikwambia nilikusamehe zamani sana, kwa sababu nilijua hii ni Ibilisi tu aliyefika hapa na kuweza kutufarakisha. Kwa hiyo wewe sio na wasiwasi kabisa.
Bwana nashukuru sana. Ndio maana pale mwanzo nilipokuambia mzee Mponda, mimi nafsi yangu, nafsi inamsuta. Nafsi inansuta, lakini bwana nashukuru sana. Labda mzee Bondi kana masuala na hajasema chochote labda.
Kwanza mimi nashukuru kwa sababu kijiji chochote kitachokuwa watu wazima hawafahamiani, basi hicho maisha hakishi matatizo. Kwa hiyo nashukuru, alhamdulillah, watu wamekubaliana, basi watu wangoje mzao hiyo.
Bondi ana maneno kanasubiri vigelegele.
Bwana. Ah, bwana nashukuru bwana, inshallah.
Kwa hiyo ni hivyo, kwa sababu Waislamu kwa kweli tuna sote ni ndugu, na sisi ukizingatia ndo familia moja. Kwa hiyo nafikiri sasa tushafikia mwafaka.
Tumepunguza.
Haya bwana.
Haya, azanisha somo tuende msikitini.
Kwa hiyo haya. Haya.
Mr. Mechi. Mr. Mechi. Yaani nikikumbuka vizuri kuna siku tayari nishakufuata kule ofisini kwenu. Nikakuuliza swala, Mr. Ramson na Madam Sara wana mahusiano gani watu hao? Ukanificha. Lakini kwa uchunguzi wetu tumekuja kugundua kwamba hawa watu walikuwa na uhusiano. Kwa nini ulinificha hili swala? Ulikuwa na dhamira gani?
Afande, nililazimika kufanya hivyo kwa taratibu za kikazi. Isitoshe yule ni mke wa mtu.
Yaani umeshindwa kutuambia ukweli kwa sababu ya kwamba ni mke wa bosi wako tu, sawa? Okay. Na tulipokaa na Mr. Kibamba, tulipomhoji vizuri, alisema ufunguo wa safe ya ofisi unao wewe peke yako. Na kwa nini pesa zimeibiwa na Mr. Ramson na hali ya ufunguo mmoja? Au mlikuwa mnafanya hichi kitu pamoja?
Afande, hicho ni kitu ndio ambacho tayari mimi mwenyewe nashangaa. Hela zilichukuliwa vipi? Yaani mpaka sasa hivi najiuliza.
Afande, nimepata maelezo ya kijana na Mr. Ramson. Tuna 100% juu ya 100. Tuna 100% juu ya 100. Wizi uliofanyika hapa, wewe ndio unahusika. Nataka uniambie funguo ya safe ya hoteli ambayo ndio ina udhibiti wa kila kitu pale hoteli, wewe ulipata sehemu gani?
Hasa mzee Hafizi,
Aha.
wewe una haraka. Yaani hapa niko nataka nimalizie ile kazi nikutafute wewe. Sasa wewe niache kwanza nimalizie hapa kazi, afu nakutafuta baadaye.
Sikiliza Matiko. Nimekukopesha pesa mara ya kwanza ukafanya shughuli zako, mara ya pili mpaka muda huu kimya. Vipi? Mimi nataka pesa zangu.
Pesa mzee Hafizi mimi nitakuletea. Nitakupa pesa zako hasa, nitakupa zote.
Hamna. Halafu tumeahidiana vipi mimi na wewe?
Ah, lile jambo liko vile vile kama tulivyopanga. Safi kabisa.
Sikiliza, mimi nimepata habari huyu dada yako ambaye unataka kuniwezesha mimi hayupo, kisharudia na mume wake.
Ah!
Sasa vipi mambo hayo?
Nitafanya maarifa mzee Hafizi, wala usijali, nitafanya maarifa.
Maarifa gani? Maarifa gani?
Ah, mzee Hafizi mimi nitafanya maarifa tu, utamuoa.
Sikiliza, nisikilize ninachokuambia. Ninachokitaka mimi nataka pesa zangu. Sitaki kitu chengine chochote, nataka pesa zangu. Maana mambo mengine mimi sijui.
Hujui pesa, kila mtu madeni, yani hata waoni. Mzee Korone, hebu tuende na kazi maana huyu naye.
Sema!
Msubiri kwanza. Kwa hiyo wewe unataka funguo alafu ukachukue hela. Eh?
Sasa hiyo ndo pointi ambayo nilikuwa naelekea huko.
Hey, wewe zile pesa zile pesa zile za Mr. Kibamba. Mimi siwezi kukupa funguo. Aka. Sitaki.
Sikiza mpenzi wangu, unanipenda?
Ndio mimi nakupenda lakini
Sasa kama unanipenda, naomba tulifanya hivyo pamoja. Mimi naona hakuna kikwazo. Tuweke huru penzi letu, kwani tujifiche fiche? Na kuweka huru penzi letu ni kama hivyo tu nilivyokuambia. Serious nakwambia.
Lamso, sikia, yani zile ni pesa sawa? Na kwenye pesa wewe kuaminiana kwenye pesa hapo.
Nisikilize. Zile pesa ukinipa mimi funguo, zile pesa naenda kuzikusanya zote nazichukua. Alafu kazi atakuja kuwa nao Michi. Kwa sababu Michi yeye ndo mwenye funguo za ofisini za pesa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hizi pesa tutakapozichukua, mambo yatakuwa mazuri. Tutakuwa huru kila sehemu tutakapokwenda. Yaani tutakuwa free kabisa.
Hapo sasa nimekuelewa. Ila subiri nikaangalie kwenye kabati nini, kwenye kabati pale. Nikipata na kuletea, nikikosa basi.
Usiseme kama sipozipata bana. Jitahidi bana.
Funguo hapa.
Wow. Hey. Ngoja nifanye kama sijaziona.
Chukua bwana hizo hapo.
Ndizo. Serious? Oh my God. Wow.
Funguo.
Hey. Sasa. Kabisa. Na kitakachotokea chochote kiko juu ya Michi. Sisi hatuhusiki kabisa. Tuko duniani tunakula raha zetu.
Mimi ndio nakupenda. Yaani nakupenda, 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 nakupenda.
Tulia. Tulia. Kata hapo. Rejesha. Salama.
Unaambia maisha yangu.
Kimya tafadhali. Uko chini ya jeshi la polisi tafadhali kimya. Salamu. Kwa ushahidi uliotoa, kinachoonekana hapa 100% juu ya 100, wewe na Madam Sara mlikuwa mna mpango mmoja kuziba hizi pesa. Na baada ya kufanikiwa tu kuiba hizi pesa, ukamwondosha duniani Madam Sara. Hivyo kwa dhamana tulionao jeshi la polisi, tunakuachia huru Mr. Michi, ila pale ambapo tutakuhitaji tunakuomba tukipate hapo kituoni, ila Mr. Lamso,
Hadithi kidogo kwenye kikao alikuwa mgeni rasmi ni rais, makamu wa rais ama rais au mbunge wa jimbo hili la Nungwi.
Mimi kwenye kikao nisharudi, na tulipopanga kwenye kikao tulivyozungumza tushafahamiana yote na tumekubaliana vizuri tu. Na cha mwisho kuhusu masuala ya harusi. Sasa wewe kama kuna nuna nuna, lakini harusi ndio itafanywa. Mpaka vitaka, lakini harusi ndio iwapo. Mimi mwanangu ni huyu mmoja aliyebakia. Sitamsababisha mimi furaha zako zipotele kwa sababu yako wewe. Mwanangu, kama nilivyopanga kuoa kataoa tu. Wewe kama kuna hama hapa nyumbani, potelea mbali hama. Akija mtu wangu mimi katanipikia ugali, sakuja, salala, saamka. Wapo. Najua manuna na nuna upasuke. Lakini mimi nishakwambia kwa sababu hili swala la harusi linakuuma sana wewe. Mimi nakwenda zangu.
Mshikaji wangu, unaelewa kinachoendelea hapa mtaani?
Sielewi, kwani kuna habari gani?
Mshikaji wangu, na wewe kila kitu unajiweka weka nyuma nyuma tu, unajifanya huyajui ya hapa. Sikiliza, yule Hamza si unamfahamu yule Hamza?
Hamza gani huyo?
Eti yule Hamza yule Hamza yule wa pale wapi yule dukani.
Okay, nimemuelewa.
Shamfahamu yule kijana? Yule kijana ni mwathirika.
Mwathirika? Wewe umejuaje habari hizo?
Sasa hizi habari yani ukizungumzia hapa mtaani kila mmoja anazizungumzia. Hamza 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 hivi wanamnyoshia vidole. Yule jamaa mwathirika. Tena yule jamaa yule pale, yani asubuhi yuko na huyu, mchana yuko na huyu, jioni yuko na huyu, usiku yuko na huyu. Ametembea na binti wengi ule mshikaji. Ah. He. Usipokuwa makini utakuja kukwaa.
Sasa hizo habari hizo kwenu nyinyi ambao hamtaki kuoa, sisi tuna wake zetu na tumeoa.
Ati tuna wake zetu. Sikiza, wenye wake ndo hao ambao wanatoka katika ndoa zao wanakwenda kuwafuata wanawake wa nje, na wenye waume ndo hao wanatoka katika ndoa zao wanakwenda kuwafuata wanaume. Ikisha unakuja kuniambia nini? Mwisho wa siku wanaleta maradhi katika ndoa zao.
Kwamba hii maskani umekipaka sasa, mimi achana na mimi mshikaji, mimi naondoka ndio kupeleka dagaa langu nyumbani bwana.
Niachane na wewe, acha mimi nikwambie ukweli, usijidanganye kisa ndoa wewe. Eti yule mshikaji ndo anajidanganya na kwamba ndo unafikiria kama labda tuseme watu hawatoki katika ndoa zao, ndo hao wanaotoka katika ndoa zao na wanakwenda kufanya nje na wanaleta maradhi katika familia zao. Ha.
Pondi, wewe hujaelewa. La kwanza, hii maskani sasa hivi sisi tutaivunja, ushaipaka. Ushanipata? Kwa sababu mimi kesho kutwa natarajia kwenda kuoa. Ushasikia?
Nitizame vile vikazu mchele, vikazu ubwabwa.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani, hakukaliki, kazini, hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama, nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama, nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Wakolopoteza kazi, wakolopotea hawaonekani, wakolopoteza uhai, wako walopata dosari. Everyday kichwa kinazonga kwa mawazo, Unatetema kwa hofu, sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki,